Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameungana na wananchi wa wilaya ya Karagwe na mkoa wa Kagera katika hafla ya kumpongeza na kumkaribisha nyumbani Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa baada ya kuteuliwa na kusimikwa rasmi na Baba Mtakatifu Francis kuwa kardinali. Hafla hiyo ilifanyika Disemba tarehe 28 mwaka 2023 nyumbani alipozaliwa katika kijiji cha Kasheshe Nyaishonzi wilaya ya Karagwe mkoani Kagera na kuhudhuria na viongozi mbalimbali wa dini na serikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Karagwe Fatuma Mwassa, ambapo Waziri Bashungwa ambaye pia ni mbunge wa Karagwe alitoa salamu za pongezi za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Kardinali Rugambwa. Nitaenda kunukuu. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaungana na Watanzania kuendelea kumpongeza Kardinali kwa heshima hii ambayo nchi yetu tumeipata. Amenipa dhamana ya Wizara ya Ujenzi, na baada ya kuona mawasiliano ya barabara ya kuja hapa Kasheshe yalivyokuwa, sisi tulijiongeza ili tusimuangushe rais, tukatengeneza barabara ili wageni watakaotoka sehemu mbalimbali wafike hapa kwa urahisi, kwa kumpongeza Kardinali, amesema Bashungwa. Bashungwa alitoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kumwombea Kardinali Rugambwa heri ya afya njema na mafanikio katika utumishi wake. Mkuu wa mkoa wa Kagera Fatuma Mwassa amesema mkoa huo una bahati kwani umeweza kumtoa kardinali na hiyo ni heshima ya kipekee ambayo itasaidia kuwa na wachamungu na kuepuka yote yaliyokatazwa kwenye maandiko matakatifu. Mwadhama Kardinali Protase Rugambwa amewashukuru wananchi wa Kagera kwa kumpokea na kuwasihi Watanzania kuendelea kumtegemea Mungu kwa kila jambo ili waweze kuvuna mema. Mwadhama Kardinali Protase Rugambwa kiukweli ameupiga mwingi.